Katika maendeleo ya tafsiri ya sura yetu hii, Suratul Anfal, sura inazungumzia juu ya mali inayopatikana vitani, sura ya ghanima. Leo inshallah tunaanza kwa kurejea miongoni mwa aya za jana. Aya inasema ya ayuha nabiyyu harridhil mu'minina ala alqital in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 wa in yakun minkum 100 yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun. Hii aya kama ambavyo tulisema jana, wacha turudie haraka haraka, inatoa picha juu ya mabadiliko yaliyokuja katika jihadu fi sabilillah. Mwanzoni mwa Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndiyo anawajua masahaba zake, basi kwanza anamuhimiza mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba vita vitaendelea, sivyo hivi tu vya Badri na sivyo tu vya Uhud, lakini vitakuja vita vingine. Kwa hivyo amri ya ayuha nabiyu harridhil mu'minina ala alqital, ewe mtume we, wahimize waumini juu ya kupambana vita kwa ajili ya Uislamu. Wahimize waumini Waislamu wawe tayari kwa kupigania Uislamu. Sasa katika zama za mwanzo zile, vita vya mwanzo vya jihadi, Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu sana Waislamu. Kwa hivyo kipimo chake anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi kwa nguvu mlizonazo kwa kupambana na hawa watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, basi in yakun minkum 20 sabiruna, iwapo watakuwepo miongoni mwenu 20 wenye kusubiri, yani masahaba 20 ambao wana subra kuelewa kwamba hivi ni vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa kwamba hii jihadi kwa ajili ya Uislamu, basi Mwenyezi Mungu anasema hao watu 20 wenye kusubiri, yaghlibu 200, wanaweza kuwashinda watu 200. 20 wanaweza kuwashinda watu 200. Hiyo ni resho ya mtu mmoja kupigana na watu 10. Na akazidi Mwenyezi Mungu kuithibitisha hiyo hiyo, akasema wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun, na iwapo watakuwepo miongoni mwenu 100, basi hao yaghlibu alfan, watawashinda 1000 wepi? Min alladhina kafaru, miongoni mwa wale waliokufuru, biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hao ni katika kaumu ya watu ambao hawaelewi kitu. Antum muslimun taarifuna ahwalakum, nyinyi Waislamu mnatambua hali zenu. Wataarifuna anna hadha jihadun fi sabilillah, mnajua kwamba hii ni jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini wale ni qaumun la yafqahun, hawaelewi kitu, hawajui. Kwa hivyo watakuwa wanapigana kimkanda mkanda tu, kimpango mpango tu, hawana formula. Kwa hivyo ndio maana watashindwa, kwa sababu hawapigani kwa malengo. Lakini nyinyi Waislamu mnapigana kwa malengo. Na kuna sahaba ambaye sikii ndio alikuwa kipofu yule, aliomba miongoni mwa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine tamkumbuka jina lake. Hali yake haikuwa nzuri kiasi cha kwamba akapata Dharura kwamba si lazima aende vitani, lakini akasema na mimi natamani kwenda vitani, basi akaruhusiwa kwenda. Vilikuwa vita vikali sana. Basi vita vilipomalizika, Waislamu wanatafutana maiti pamoja na majeruhi wa Waislamu waweke pamoja, wakamkuta huyu ambaye hakuwa na hali ya ukamilifu, amelala kwenye dimbwi la damu, lakini pembezoni mwake kuna watu saba kawamaliza yeye. Saba hao amewaua yeye, wako pale wamemzunguka, na yeye kalalia dimbwi la damu, kuonesha jinsi ambavyo masahaba hawa walikuwa na ari kubwa ya kuitetea dini ya Kiislamu, watu walikuwa hawana woga. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wakiwepo miongoni mwenu 20 sabirun, basi 20 tu wanaweza kuwashinda watu 200, na wakiwepo watu 100 basi wanaweza kuwashinda watu 1000. Na masahaba kwa kuelewa hii heshima kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu, ndio maana wengi walikuwa wanatamani kwenda vitani, wengi walikuwa wanatamani shahada, wafe hali ya kuwa wao ni katika shuhada. Tumeona yule sahaba wetu Amr bin al-Jamuh, huyu alikuwa ni kiwete kabisa, sijui kama tumewahi kumzungumza. Huyu alikuwa ni kiwete, mlemavu wa miguu, huyu ambaye alikuwa anaabudu sanamu, sanamu lake lile la Manata. Wanawe watatu Muadh na Muawidh na Qalad pamoja na mama yao wamesilimu kutokana na dawa ya Mus'ab bin Umair na Abdullah bin Umm Maktum katika Madina. Huyu mzee bado akawa analiabudu lile sanamu lake. Wale watoto akalichukua sanamu akalitia kwenye shimo, yule mzee akalitoa akalisafisha. Mara ya pili, mara ya tatu, watoto akalifunga lile sanamu na mzoga wa mbwa. Siku iliyofuata yule mzee akasema, wewe Manata sasa kama ni Mungu na kuwekea upanga huu jilinde mwenyewe. Basi siku iliyofuata akakuta lile sanamu na upanga wake limetupwa katika shimo vile vile, akaambia wewe huwezi kujitetea, kwa hivyo huwezi kunitetea na mimi. Akasilimu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoa mnada wa Waislamu kwenda vitani, huyu mzee kasema na mimi nataka kwenda vitani. Wanawe mwanaambia umepata udhuru wewe si lazima kwenda vitani kutokana na hali yako. Akasema la, nitakwenda. Wanawe wakaenda kumshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia da'uhu, da'uhu, muachieni, la'alla Allahu yarzuquhu shahada, pengine Mwenyezi Mungu atamruzuku huyu mtu afe shahidi. Na naam, huyu mzee katoka akaaga wanawe na familia yake, akaaga wale wapenzi wake na watu wa kabila lake. Dua aliomba ni ajabu sana. Dua aliomba ni dua ya ajabu, na ndio dua hizi utazikuta nyingi walikuwa wanaziomba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, Allahumma arzuqni shahada walan turajji'ni ila ahli abada, Mwenyezi Mungu niruzuku mimi shahada na usinirudishe abadan kwa watu wangu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yule mtu baada ya kwenda kule, sahaba wetu yule, baada ya vita akakutwa anagaragara kwenye dimbwi la damu, amekufa shahid kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa anajua nguvu zao, lakini kadri siku zilipokwenda na imani zimeanza kupungua, sasa Mwenyezi Mungu akawaongezea resho, akawaambia alana khaffafa Allahu ankum, hivi sasa Mwenyezi Mungu amekukhafifishieni. Kwa nini? Wa alima anna fikum dhafa, Mwenyezi Mungu amejua sasa kwamba mna udhaifu. Hali za sasa hivi sio hali za mwanzo. Kwa hivyo kiwango kikoje sasa? Anasema fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain, iwapo watakuwepo miongoni mwenu wapiganaji wenye subra 100, basi hao watawaweza kuwapiga 200. Mi'atun bi mi'atain, kwa maana mtu mmoja sasa apigane na watu wawili. Mwanzo ilikuwa mmoja kwa 10, lakini sasa Mwenyezi Mungu anasema mtu mmoja anaweza kupigana na watu wawili. Lakini kwa ratio hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfaini biiznillah, iwapo watakuwa 1000 wataweza kuwashinda 2000 biiznillah. Wallahu ma'a sabirin, na siku zote Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hivyo tunaona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu hawakalifishi waja wake. Lakini ukiangalia karibu vita vyote tulipovikuta nyuma, Waislamu walikuwa ni thuluthi ya majeshi ya makafiri. Vita wa Badri, Waislamu 300, makafiri 1000. Vita vya Uhud, Waislamu 1000, makafiri 3000. Vita vya Khandak, Waislamu 3000, wale 10,000. Lakini wote walikuwa wanashinda biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu ma'a sabirin, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Na aya hii tunaitumia sana kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, sio pale vitani tu, kwa sababu vitani palikuwa panataka subra kweli. Kuna baadhi ya vita Waislamu wanakwenda kwenye ngome za makafiri, makafiri wamejenga ukuta mkubwa, wameweka geti kubwa, Waislamu hawawezi kuparamia zile kuta wala hawawezi kuingia kwenye geti. Inabidi wawe na subra kubwa ili watafute namna gani wataingia. Vita namna hii vimetokea vingi maeneo ya Shamu huko, kupambana na Warumi, kupambana na Warusi. Hapo ndio inatakiwa subra, manake mnaweza mkavunjika moyo mkaona bwana hatuwezi, bwana turudini, lakini inatakiwa subra, inatakiwa hila. Kwa mfano, kulikuwa na vita moja aliongoza yule ndugu yake Anas al-Barra bin Malik. Katika vita vilikuwa pa hatari sana. Waislamu walipofika katika eneo hilo wakakuta hiyo hali kwamba wale makafiri wamejenga ngome kubwa sana, hawawezi kuingia ndani. Basi Waislamu wakapata tabu sana kuingia. Walichokifanya sasa tena, na wale makafiri walikuwa na silaha ambazo ni za kisasa kabisa kuliko walizokuwa nazo Waislamu, kwa sababu walikuwa na kama manati, minyororo ile ina hook, nduano. Vita vilipiganwa katika Hadiqatul Maut, bustani imeitwa Hadiqatul Maut kutokana na damu iliyomwagika katika vita vile. Basi wale makafiri wanarusha ile minyororo, ina kama ngowe, inamkamata Muislamu, inamnyanyua juu, inamtia ndani kule kwenye ngome ya makafiri. Sasa hapo baada ya kutafakari kwa nguvu, kwa siku nyingi, kwa muda, huyu Al-Barra bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu akawaambia Waislamu, hapa ndani huko hakuingiliki, kuta refu, geti hili halifunguki, wekeni mikuki pamoja. Watu wakaweka mikuki yao pamoja, akapanda pale akaikalia ile, akamwambia nirusheni. Basi wakamrusha juu kule kwenye lile kuta lile, akaanguka upande wa pili kwenye geti lile, kuanguka tu Akawapunguza wale haraka haraka walikuwepo kwenye geti, akawaua, akafungua geti kwa ndani, watu wakamiminika ndani. Huu tumeelewana eh? Kwa hivyo hizo ni tekniki za kivita, lakini imechukua subra kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuko na wenye kusubiri. Na subra hapa sio vitani tu, asabru fi kulli makan wa fi kulli shay'in. Leo tulikuwa mazikoni shamba. Kwa hivyo nilipopata nasaha, nimeambiwa nitoe nasaha kidogo wazi, tukaja pale pale kwamba Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wabashiri sabirin inna Allaha ma'a sabirin. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu kwenye aya anasema nitakupeni mitihani, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi, kwa kitu kidogo kutokana na hofu. Mungu anatoa challenge kwamba wanadamu watatutia hofu, na tushapata hofu mara nyingi tu. Ilipokuja corona tumepata hofu, si mchezo. Kabla ya corona kulikuwa na AIDS, tumepata adabu. Huko nyuma kulikuwa na syphilis, kulikuwa na gonoria. Mungu anatutia hofu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema nitakutieni mitihani japo kidogo kutokana na hofu, minal khawf wal ju'i, nitakupeni njaa. Na tushawahi kupata misukosuko ya njaa sana. Lakini vile vile wa naqsin minal anfusi wasamarat, hapa na mapungufu ya nafsi, hapa ndiyo nitakutieni mitihani ya vifo. Lakini mara nyingine nitakutieni mitihani gani? Wasamarati, nitakupeni upungufu wa matunda, matunda kutakuwa hakuna, vyakula hamna vile vile. Basi Mungu anasema itakapofika hali hizo, wabashiri sabirin, wape matumaini mema, wape bishara njema wale wenye kusubiri, wabashiri sabirin. Hata kule kwenye aya anasema in yakun minkum 20 sabiruna, lazima iwepo subra. Kwa hivyo aya yetu Mwenyezi Mungu anasema alladhina hum idha asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kimetupeleka kwenye aya hii kuonyesha kwamba subra ni kitu kikubwa sana kwa Waislamu. Umefiwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzigo wako umepotea, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyumba imeungua au chochote kile chingine, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imethibiti kwamba kuna siku ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa na mkewe Mama Aisha binti Abi Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, wako pamoja, wamewasha kibatari chao wakati huo. Basi kibatari kikazimika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Aisha anashangaa, anamuuliza, je, umepewa wahi kwamba kuna mtu amekufa? Mtume akasema la, lakini na hili nalo vile vile ni katika misiba. Kwa hivyo wallahu ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Inshallah tujalie miongoni mwa wao, tuwe na subra katika mambo yote yanayotukuta. Aya inayofuata, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna ardha ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Aya hii inaturudisha tena nyuma kwenye vita vyetu vile vya Badri. Tunakumbushana, lakini kwa kuwa leo ndio siku yake aya tumeikuta, lazima tuichambue kwamba siku ile baada ya vita kumalizika kutokana na nusura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nusura imetokana na msaada mkubwa wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake wa Kiislamu.
Mungu amewapelekea malaika, istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, nitakuleteni malaika 1000 kama ni supporting army, jeshi la ziada la kuongozeni nguvu. Lakini vile vile idh yukhashikumun nuasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alipokuleteni usingizi, usingizi ule ukakupeni burudani mkapata kupumzika. Lakini mvua ile ilipokuwa, wa yunazzilu alaykum minas samai maa, na akakuleteni Mwenyezi Mungu maji minas samai, kutoka mbinguni, liyutahhirakum bihi, ili kukutieni nyinyi tohara. Haya tumezisoma sana hizi. Tunachotaka kwenda kwamba Waislamu walipata msaada mkubwa kutoka kwa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vita vilipomalizika, Waislamu wamefariki 14, 6 Muhajirin, 8 Ansar. Na katika kusoma soma kwetu tulisema vile vile kwamba makafir waliuawa 70 na wakatekwa 70. Tukiulizana, je, kuna mtu anakumbuka katika hao makafiri 70 japo wawili watatu tu wanajulikana au wanne? Ni rahisi. Kwanza Abu Jahal mwenyewe alikuwepo, Walid bin Mughira babake Khalid bin Walid, Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia na Walid bin Utba na wengineo. Kwa hivyo 70 wameuawa, 70 mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuwazika wale katika shimo moja, na akawahutubia, anawaita kwa majina, fulani bini fulani, nadhani leo nakubali kwamba miungu yenu haikukusaidieni kitu, bali Mwenyezi Mungu wetu sisi ndio Mungu mwenye nguvu, mwenye hikma. Sayyidina Umar bin Khattab fasaala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar akamuuliza Mtume, ya Nabii Allah, tukallim al-maut, unawasemesha wewe hawa maiti? Tukallimu al-mayit, unawasemesha maiti hawa? Hal hum yasmaunaka, je wanakusikia hawa? Faajaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajibu kwamba bal hum yasmaunani akthar mimma tasmaunani, hakika hawa wananisikia mimi zaidi kuliko nyinyi mnavyonisikia. Tunapokwenda wapi? Muda ukafika sasa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutafuta ushauri, shura juu ya hawa mateka, tuwafanze nini? Basi masahaba wakatoa fikra mbalimbali, wengine wakiongozwa na Abubakar Siddiq wakasema, ya Rasulullah, haulai ikhwanuna, hawa ni ndugu zetu, fa in qatalnahum qatalna ikhwanana, iwapo tutawaua basi tutakuta tumeua ndugu zetu, kwa sababu hawa wote karibu walikuwa ni watu wa Maka, na hawa wanazungumza hivi sasa hivi ni Muhajirin, lakini Abubakar wanaona tukiwaua hawa tutawaua ndugu zetu. Kwa hivyo ushauri wako nini? Ushauri wangu ya Rasulullah, hawa tuwatoze kikomboleo, compensation, watulipe pesa. Na aliyekuwa hana kikomboleo, hana pesa za kujikomboa, nuutihi ashara min ashabina, tumpe 10 miongoni mwa masahaba zetu, miongoni mwa watu wetu, liyuallimahum alkitaba walqiraa, ili wafundishe kuandika na kusoma. Wale wenye kujua kusoma na hawana kikomboleo, kila mmoja tumpe watu 10 katika watu wetu awafundishe kusoma na kuandika. Na alokuwa hana kitu na hajui kusoma na kuandika, basi tumruhusu aende zake. Lakini rai ya Sayyidina Umar bin Khattab ikakhitilafiana kabisa, akamwambia ya Rasulullah, hawa ni makafiri, ndio ngome za makafiri, hakuna cha kufanya, hawa ni kuwakata vichwa tu, tuwaue moja kwa moja. Kwa hivyo tunaanza Mtume, ya Rasulullah, katika mateka Kuna Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake Mtume huyo Abbas bin Abdul Muttalib. Kwa hivyo anamwambia mwambie Hamza bin Abdul Muttalib, kwa sababu alikuwa hajafa katika vita vya Badri. Hamza alikufa kwenye vita vya Uhud. Anamwambia faamur ammaka Hamza, mpe amri ami yako Hamza, yaktulu akhahu Abdullah, amuue huyo kakake Abdullah bin Abdullah, amuue kakake Abbas bin Abdul Muttalib. Na mwambie Sayyidina Ali bin Abi Talib amuue ndugu yake Aqil. Aqil naye alikuwa katika hao mateka, Aqil bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchukua rai ya Sayyidina Umar bin Khattab, badala yake akamwambia, ya Aba Bakar, wewe Sayyidina Abu Bakar, wewe ni mpole kama alivyo Nabii Isa alayhi salam na Nabii Ibrahimu alayhi salam, na wewe Umar, wewe ni mkali kama Nabii Musa na Nabii Nuhu alayhi salam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua rai ya Sayyidina Abu Bakar, watu wakaanzwa kuachiwa huru watu hali mradi lile likachukuliwa. Lakini baadaye ndiyo zikateremka aya wakati zoezi lishafanyika. Aya ndo hii hapa, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, haikuwa sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam eti awe na mateka, an yakuna lahu asra, haikuwa sahihi kwa Mtume kuwe na mateka hatta yuthkhina fil ardi, mpaka apigane kikweli kweli katika nchi. Kuna tafsiri moja wanasema haikuwa sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na mateka hata yuthkhina fil ardi, mpaka akapata utajiri katika hii ardhi. Lakini tafsiri ya Sheikh Abdullah Salih Al-Farisi nimeangalia, anasema mpaka apigane kikweli kweli, sio vita ndogo kama hii ndio ikampa mateka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hiyo hiyo, turiduna aradha dunya, nyie Waislamu nyie mnataka aradha dunia, mali hizo za kidunia, kuweka mateka ili mpate pesa, mpate vikomboleo, mpate kuongeza akaunti zenu. Turiduna aradha dunia, lakini Mwenyezi Mungu anasema wallahu yuridu al-akhirah, yeye Mwenyezi Mungu anakutakieni nyinyi akhira. Kwa hivyo moja kwa moja unaona kwamba, na ndiyo maana zilipoonekana dalili za kuteremka wahai, Mtume akatulia, aya hii ikateremka na za mbele yake, kabla hajawasomea masahaba zake akasema, wallahi lau anzala Allahu al'adhaba huna, lau anzala Allahu al'adhaba huna, Mwenyezi Mungu laiti angeteremsha adhabu hapa tulipo, lan yanja ahadun, asingenusurika yoyote yule, illa Umar, isipokuwa Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Nimeona Umar huyo Na ndio maana katika kumsifu Sayyidina Umar bin Khattab kwamba yuwafiqu qawluhu qawlu alquran, Sayyidina Umar kauli zake zinawafikiana na mtazamo wa Quran. Kuna maeneo ambapo Mtume akitafuta ushauri, basi ushauri wa Umar unakuja unafikiana na Quran takatifu. Wakati wakifanya tawafu, Sayyidina Umar akapendekeza, mnaonaje laiti hapa kwenye makamu Ibrahim tukafanya pana msala, watu wapate kusali. Ikateremka aya kukubali fikra ya Umar, watakhadhna min maqami Ibrahim musalla. Hili ni rai ya Umar. Lakini vile vile kulikuwa na siku hizo watu walikuwa wanaingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya stara, wanaingia, kuna wake za Mtume, hakuna kiziwizi. Omar akakasirika akasema haiwezekani, haiwezekani Wake zako wanasemeshwa bila pazia, bila kizuizi. Zikateremka aya kuunga mkono fikra za Sayyidina Umar bin Khattab, na sasa pakawa hawaonekani wake za Mtume, wakenda watu wanazungumza nao nyuma ya pazia. Tumeelewana? Kwa hivyo huyo ndio Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na ni yeye pia ambaye inasemekana hii swala ya tarawih tunavyoiswali sisi hii ni sampuli yake yeye, kwa sababu tarawehe huko mwanzo ilikuwa inasaliwa, Mtume alikuwa anaswali peke yake. Baada ya sala Aisha, Mtume alikuwa anakaa pembeni anaiswali salatu tarawih. Watu walipomuona Mtume anaswali tarawih namna ile, wakamfuata, ikawa anaswali nyuma yake. Mtume akaona isiwe tabu, akawa haswali pale, anaswali tarawehe nyumbani kwake. Ikawa masahaba kila mmoja anaswali nyumbani kwake. Tunaelewana jamani? Mtume akarejea kwa Mola wake, ukaja wakati Abubakar Siddiq, staili ndio ile ile ya tarawehe. Walamma jaa Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Umar bin Khattab ulipokuja wakati wake akabadilisha staili, akasema hii swala kutokana na raha zake na utulivu wake tutaiswali jamaa. Tumeelewana jamani? Masahaba wakahoji, ya Amira almuminin, tutafanya jambo ambalo hakulifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, hii itakuwa ni bid'a. Allahu a'lam. Inasemekana Sayyidina Umar bin Khattab akajibu, khairal bid'a hadhihi, hii ni bid'a iliyokuwa bora. Khairal bid'a hadhihi, hii ni bid'a ambayo ni bora kabisa. Kwa hivyo Umar kakiri kwamba itakuwa ni bid'a, lakini ni bid'a iliyokuwa bora. Kwa hapo tunajifunza kwamba kumbe sio kullu bid'atin dalala, sababu huyu ni Umar. Tumekwenda huko maksud Umar ambaye Qur'ani imemuwafiki kauli zake. Hapa anasema kama hii ni bid'a, basi hii ni bid'a iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo watu wakawa wanaswali tarawehi kwa jamaa, ambapo sivyo alivyoswali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo turiduna aradha dunya wallahu yuridu al-akhirah, nyinyi mnataka mambo hayo mamali ya kidunia, mnataka mwe na mapesa na kadhalika. Mwenyezi Mungu anakutakieni nyinyi maisha bora ya akhira. Wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu tena ni mwenye hekima kubwa sana.